J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, ni ukaribishe kwenye exclusive interview hii. Ni J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, na leo takwenda kuzungumza na shabiki na mwanachama kindakindaki wa Simba Sports Club mnyama, na huyu ni mwamba kabisa, si mwingine ni Kisugu. Utakwenda kuzungumza mambo mengi zaidi kuhusiana na Taifa Stars, mbali na Taifa Stars kuhusiana na timu yake ya Simba Sports Club ambayo wiki hii itashuka dimbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Cha msingi, endelea kusubscribe YouTube channel yetu kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV. Lakini unaponitazama hivi sasa, napewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne katika michepuo yote ya science, biashara, lakini pia masomo ya sanaa. Tuko na brother Kisugu. Kisugu, ni aje mzee?
Safi kaka, mambo vipi?
Kama kaa.
Kama kawaida, namshukuru Mwenyezi Mungu kama unavyoona siku ya Jumatatu niko salama, pia niko na afya njema.
Sawa sawa, tuanzie hapa kwenye Taifa Stars. Tumeona we ni mmoja wapo umeweza kwenda kuisupport Taifa Stars ikiwa nchini Morocco. Umesafiri kutoka Tanzania mpaka Morocco kuisupport Taifa Stars. Tunataka kufahamu moment ilikuwaje, safari ilikuwaje, mmekwenda na mmeweza kurudi na ushindi wa alama 3 kwa kuweza kumpiga Niger.
Kwanza niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni shabiki pekee katika Tanzania ambaye anapata nafasi ya kwenda kusupport timu ya taifa katika nchi ya Morocco, katika jiji la Marrakesh. Lazima nikiri safari ilikuwa nzuri sana kwa sababu kwa namna ambavyo tulivyokuwa tunasafiri kupitia na ndege ya rais ambaye alitoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo safari ilikuwa nzuri kuanzia kwa airport kwenye ndege mpaka tunatua Ankara pale Ghana, tunatoka Ghana tunaingia Morocco. Safari ilikuwa nzuri. Moja, ukubwa wa uzuri wa safari, namna ambavyo uchangamfu wa wachezaji unaona katika ndege. Na moja kwa moja mentality yangu nikaona kwamba kuna jambo kubwa ambalo linaenda kulifanya kwenye jiji la Morocco, kwa sababu namna wachezaji moment zao ziliokuwepo pale katika airport, katika uwanja wa ndege nani kwenye ndege mpaka tunafika tuko hotelini. Mimi nafikiri kwamba hamasa ilikuwa kubwa sana katika upande wa wachezaji, lakini pia tusiwasahau viongozi wa chama cha mpira wa miguu Tanzania kwa maana TFF, Mheshimiwa Karia pamoja na crew nzima, namna ambavyo walivyoiandaa ile safari na namna ambavyo mapokezi ambayo tulipokelewa. Lakini pia tuwapongeze ubalozi wawakilishi ambao wako pale Morocco ambao walikuja kutupokea katika uwanja wa International pale Marrakesh, walitupokea vizuri. Kwa hiyo kwa wastani lazima niseme safari ilikuwa nzuri. Na ndio maana kwamba umeona wachezaji spirit ilikuwa kubwa ya upambanaji kiasi kwamba tuliona kwamba kwa namna ambavyo uzuri wa safari na zile opportunity ambazo tulizipata zote kutoka kwa uongozi wa TFF, kutoka kwa serikali, nafikiri kwamba imepelekea wachezaji kwenda kupambana na kuweza kupata point 3 katika nchi ya Morocco.
Sawa sawa, hii ni rekodi kwa upande wa Taifa Stars chini ya uongozi Rais Karia, rais wa mpira. Timu inakwenda kucheza kwenye makundi kufuzu kutafuta tiketi ya kufuzu fainali za kombe la dunia 2026. Mchezo wa kwanza inachukua alama 3 na alama 3 hizo ni ugenini. Mlijisikiaje kama Watanzania ambaye mlisupport timu ya taifa kwenda nchini Morocco?
Kwetu nafikiri ilikuwa furaha sana. Na kama uliona kupita television pale baada ya mechi kuisha, naibu fikiri mkurugenzi wa michezo, si ndio, Ali Mayai aliongoza pale, hamasa ilikuwa kubwa Watanzania pale tulifly, ukiachia na Watanzania wachache ambao walitoka nje ya Marrakesh, ya pale Morocco, ya Marrakesh, si ndio, walitoka vyuo walikuja kutupa pale support. Nafikiri kwamba ilikuwa furaha sana tulivyoanzia pale uwanjani mpaka tulipokwenda hotelini ambapo tulipofikia mpaka tunaingia kwenye ndege. Nafikiri hamasa ilikuwa kubwa, lakini hii yote ilikuwa ni salamu na kulipa fadhila za mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo kweli lazima tuseme kwamba anafanya kazi kubwa sana mama. Na tulivyofika airport, kizuri zaidi ameenda kuwapa morali zaidi, amewapa zaidi ya milioni 10 wachezaji. Hii inapeleka wachezaji kwenda kulipambania taifa lao. Leo unapoona serikali inapotoa ndege zaidi ya watu 200 na something, si ndio, kutembea kutoka Tanzania mpaka Morocco, Sio? Hii inaonyesha namna ambavyo serikali ilivyoamua kusupport swala la michezo kwenye nchi hii. Kwa hiyo niseme baada ya kumpongeza, lakini pia kizuri tuzungumze, tumpongeze pia rais wa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Ametengeneza rizimu nzuri kwenye soka la Afrika sasa hivi. Waafrika tumekuwa, Watanzania tumekuwa tishio kwenye bara la Afrika sasa hivi. Leo jaribu kuangalia, nikupe story fupi ambayo ilikutokea kule Morocco. Niger wao ndio walikuwa wenyeji pale, si ndio? Na Niger, kumbuka, mwezi mmoja na nusu uliopita tuliwafunga katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakati tunapambana qualify kwenda mashindano ya AFCON, si ndio? Niger wakajenga taswira kwamba wameonewa, ikapelekea rais wao nani kocha wao kuzungumza hadharani kusema kwamba wao watakwenda kuiachia Uganda the Cranes ili Watanzania tusipate nafasi ya qualify. Si unakumbuka vizuri? Kwa hiyo kile kisa na kile sababu mimi nilifikiri wamekiacha kwa sababu swala la football ni fair play, walikibeba wakama nacho Morocco. Brother, amini nilichokwambia. Nilikuwa shuhuda wa macho vituko na visa walivyovifanya Niger kwa Watanzania. Tuwape pongezi sana wachezaji wetu, wamepambana kwa kweli. Unaweza ukaona kwenye dakika 90 kama nyepesi, dakika 90, lakini ndani ya siku mbili katika maisha ya Morocco, namna ambavyo Niger walivyokuwa wanapambana, ilifika mahala Niger walitaka kutengeneza principle, hata Watanzania tuliokwenda tusende uwanjani. Lakini kwa sababu tulikuwa na viongozi imara, kwa sababu tulikuwa na watu makini, watu ambao wana experience kubwa kwenye football ya Afrika, na ndio maana nikasema Afrika tumemachua, kuna sehemu tumekwenda. Hii yote kwa sababu namna chama cha mpira wa miguu kilivyojipanga vizuri na kujipambanua kuona kwamba na sisi tunaweza. Kilichotokea uwanjani dakika 90 Niger hakuweza kuamini. Nafikiri uliona kuna muda walihama kwenye mpira wakawa wanaita fujo. Kama ulikuwa makini, kuna muda Captain Mbwana Samatta amekanyagwa kifuani kama anakanyagwa vile mtu anakanyaga gunia. Lakini kwa sababu watu walikuwa na dhamira ya kweli, wachezaji wakaonyesha spirit kubwa, upambanaji, tunamshukuru Mungu tumepata point 3. Lakini Waswahili wanasema mla mla leo mla jana kala nini? Focus ya Watanzania tunatakiwa tuhamishe sasa mawazo ya Morocco, tuyapeleke mawazo yetu na wa Morocco. Tuhamishe kutoka kwa Niger tupeleke wapi? Kwa Morocco. Tuna kazi kubwa kesho katika uwanja Benjamin Mkapa. Lazima wa Morocco ni wazuri kwa sababu wamemachua muda mrefu kwenye sisi, lakini na sisi kwa sababu kuna sehemu tunahitaji kufika ambapo Morocco hapo, ili tufike lazima tumfunge Morocco, na Morocco kesho lazima afungwe. Hakuna namna. Hakuna ambacho Morocco kesho kinachoweza kuwanusuru katika uwanja Benjamin Mkapa. Kikubwa, mashabiki, wapenzi wa Tanzania, tukutane kesho kwenye uwanja Benjamin William Mkapa. Na jambo jema, jambo la kufurahisha, rais wetu tiketi zote za mzunguko amezinunua yeye, kwa maana Watanzania wanaingia free. Muda sio tatizo. Wizara imejipanga, kila kona, kila mtaa usafiri utakuwepo. Swala la ulinzi halina shaka. Kamanda Mudi kutoka Chang'ombe ni mtu makini, anajua nini anafanya, akishirikiana na kamanda wa kanda maalum wa mkoa wa Dar es Salaam. Niwaambie Watanzania, kama kweli tuna dhamira ya kweli kuiona timu yetu inafanya vizuri katika mashindano ya kutafuta kwenda kombe la dunia, lazima kesho twende tukaisupport timu katika uwanja Benjamin Mkapa.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?